Mmoja afariki na wengine wawili kujeruhiwa vibaya baada ya nyumba moja kuporomoka usiku wa kuamkia leo katika makazi duni ya Moroto, eneo la Tudor, kaunti ya Mombasa. Haya yanajiri kufuatia mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa mkoani Pwani na maeneo mengine kote nchini. Mwanahabari wetu Bright Mwandodo na taarifa zaidi.
Vijana hawa wako katika harakati za kuzoa vifusi vya nyumba hii iliyobomoka usiku wa kuamkia leo. Mitaro miembamba ya kupitisha maji machafu ndiyo inayodaiwa kuwa chanzo kikuu cha kisa hicho. Harun Ombati ni mmoja wa walionusurika kifo baada ya tukio hilo na anaeleza kilichojiri.
Kidogo tu katika kumufuta ile ukuta uzaralia yeye kumufuta ukuta wa pande huu ya juu, sasa nao ndio ulianguka. Ulipoanguka ukanipiga hapa kiuno.
Baada ya kukaguliwa na kutibiwa katika hospitali ya eneo la Pwani na hatimaye kuruhusiwa kwenda nyumbani, Ombati anasema kuwa bado anahisi maumivu makali.
Nilipofika pale nilidungwa sindano, nikapigwa x-ray. The Coast General. Yeah. Nilipopigwa x-ray, daktari akasoma akapata ni minor injury, sio injury ile ambayo inaweza leta shida. Ndipo akani discharge.
Margaret Mwashigadi, msimamizi wa nyumba hii, anaonyesha kusikitishwa kwake kufuatia kubomoka kwa nyumba hiyo na kupelekea maafa.
Mvua imenyesha, imenyesha ikatulia kidogo, tena ikaanza. Sasa kule kuanza, kumbe mvua imenyesha mpaka imeshika ukuta huu ulipotoka mawe ikaingia ndani na watu wako ndani. Mmoja alikutwa pale, alikuwa anaweka ndoo ya maji aekele maji yake kwa sababu ya mvua.
Naye Omar Abdalla anayehusika na usimamizi wa majanga upande wa Tudor analalamikia ujenzi mbovu wa nyumba zilizoko hapa na kutaja zingine kuwa zimezeeka, hivyo basi kushindwa kustahimili uzito wa maji yateremkayo kwenda baharini.
Yaani kwa kusema ukweli ni hali ya nyumba ilikuwa imeoza sana. Nyumba ilikuwa ina muda mrefu. Hatuwezi sema kwamba mvua ndio imesababisha, ni hali nyumba ilikuwa imezeeka. Okay, japokuwa mvua pia imesababisha, tutasema mvua imechangia pamoja kwao kwa sababu maji yale yanayoshuka ni mengi.
Watabiri wa hali ya anga na viongozi kwa sauti moja wamekuwa wakihimiza watu kutoka katika sehemu zilizotajwa kuwa katika hatari kufuatia mvua ya El Nino inayoendelea. Nikiripotia Pwani TV, habari za Mwambao, naitwa Bright Mwandodo.